Kupoteza maisha yake kutokana na virusi vya korona, Doreen Lugaliki amezikwa hii leo, huku wauguzi kutoka hospitali ya Pumwani wakisusia kazi baada ya kufahamu kuwa wenzao wamepatikana na virusi hivyo. Sasa wahudumu hao wa afya wanaitaka ama wanautaka usimamizi wa hospitali ya Pumwani kuwajibika na kuwapa magwanda ya kujikinga. Kufikia sasa hospitali hiyo imerekodi visa 40 vya korona, huku wauguzi 22 wakiwa wameambukizwa. Ripota wetu Beldeen Waliaula anaarifu.
Wahudumu wa afya katika hospitali ya Pumwani wamegoma wakidai wenzao wamepatikana na virusi vya korona, ilhali hospitali hiyo haijachukua hatua yoyote ya kuwalinda wahudumu hao wa afya.
We have total number of staffs who are around 22 who are positive, right? That we know. And most of the others who have been tested have not yet received results.
Ila wale waliofika kwenye hospitali hii kutafuta matibabu walijipata pabaya, kwani hakuna huduma yoyote iliyokuwa ikitolewa na kuwaacha wakisubiri nje ya lango.
Mke wangu nilisikia jana hiyo amewekwa ICU. So nilipofika hapa nikapata ya kwamba siwezi kumuona. Sasa nikashindwa sasa kama siwezi muona na mimi ndio niko na yeye, walikuja na dadangu hapa. Kwa hiyo dadangu alimuacha hapo akaenda kununua besheni pale. Saa kurudi alikatazwa hawezi ingia.
Hospitali hii ambayo inawahudumia kina mama wajawazito sasa inalaumiwa kwa kutozingatia sheria za kukaa umbali kwa wagonjwa, kwani wadi za leba zimejaa.
Money came. These things were secured. Why were they not secured with the number of staff that you have? Do you secure for one person? Protection starts with us. If you don't provide for your staff, how do you expect us to take care of a mother? Do you want us to run like other countries?
Uhaba wa magwanda ya kujikinga ni kilio cha wauguzi wa hospitali hii, huku wakilaumu usimamizi kwa kushindwa kuweka mikakati ya kuwasaidia wauguzi wanaopatikana na virusi vya korona. Mwenyekiti wa muungano wa wauguzi kaunti ya Nairobi, Boaz Onchari, akisema hospitali imekubali mapungufu yake.
We have challenged the administration to move with speed to ensure that that protocol is followed. Let our colleagues be taken through the protocol.
Currently, the government is talking about social distance. But when you go to labor ward of Pumwani maternity, it's like it's a market. Currently, even in a market, there is social distance. But here in our labor ward, you'll find mothers sitting on the benches. They are laboring on the benches. Their mothers are sharing beds.
Swala la ukosefu wa magwanda kwa wahudumu wa afya limetupiliwa mbali na waziri wa afya Mutahi Kagwe akidai zipo kwa wingi.
We have not received any information from the Nairobi management, the hospitals in Nairobi. That is the first time I have ever heard of anybody saying that there is a hospital in Nairobi that doesn't have PPEs. Even this store here has PPEs.
Iwapo wauguzi wanaofaa kutoa huduma za afya kwa wagonjwa hospitalini wanaambukizwa virusi vya korona na kuamua kujitenga majumbani, je, nani atabaki hospitalini kuwahudumia wagonjwa? Beldeen Waliaula, KTN News.